Unakwenda kusimama mbele ya Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kuhesabiwa katika kila dogo na kubwa. Binadamu watasema mwenye mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hichi nilichopewa mbona hakijaacha dogo wala kubwa isipokuwa kimekidhibiti. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, yote ambayo kwamba umeyafanya katika mambo ya kheri na katika mambo ya shari utakwenda kuyaona yameorodheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi siku hiyo itakuta kila ambalo kwamba imelifanya limeorodheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mashtaka yamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo yako mazuri, na haya ni matendo yako mabaya yamewekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twendeni mashahidi wa mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mashahidi gani ambao kwamba watatoa ushahidi juu ya matendo yetu ambayo kwamba tumeyafanya katika ulimwengu huu? Wako mashahidi wa aina tano. Amali zako unazozifanya hapa duniani, katika swala, katika zaka, katika mambo ya kheri na yale ambayo kwamba ni ya shari, Mwenyezi Mungu atukinge nayo unayafanya. Shahidi namba moja ambaye kwamba aenda toa ushahidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio aenda shuhudia matendo yako. Yeye mwenyewe anasimama ni shahidi juu ya kile ambacho kwamba umekifanya. Umejificha ndani, unaendea machafu, unaona macho ya watu hayakuoni, unamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahwanu nadhirina ilaik, ni dhalili zaidi kukuangalia wewe ukiwa unayafanya machafu yako. Shahidi namba mbili ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio ambaye kwamba anatoa ushahidi juu ya matendo yetu mazuri tuliyoyafanya, na Mwenyezi Mungu atuepushe na wale waliofanya mabaya, pia waendatolewa ushahidi hivyo hivyo. Je, uko tayari kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiangalia machafu yako uliyoyafanya, akiangalia jinsi ulivyodharau sheria zake, akikuangalia jinsi ulipokuwa unachagua baina ya kufanya na kutokufanya amri yake? Wama kana limu'minin, haiwi kwa mu'min, wala mu'minatin, wala mu'mini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, anapohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake, amran, amri yoyote, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, ikawa yule mu'min imepita sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa na khiari baina ya kufanya na kutokufanya, hawi mu'min hata siku moja. Shahidi namba tatu ni malaikatur rahman, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambao kwamba wanaenda kutoa ushahidi juu ya matendo yetu ambayo kwamba tunayafanya katika hii dunia. Na hiyo siku ya Kiyama itakuja kila nafsi maaha, ikiwa imeongozana pamoja nayo malaika ambaye kwamba anamuongoza kumpeleka katika kiwanja cha mahshar, viwanja vya mahshar, washahidi na malaika mwingine aenda kutoa ushahidi. Shahidi namba 4 ambaye kwamba anaenda kutoa ushahidi juu ya matendo yetu ni hii ardhi ambayo kwamba tunaikanyaga. Khiana zote ulizozifanya katika hii dunia unaenda kuzikuta zimewekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna njia ya kuzikimbia, ardhi ndio inazungumza. Siku fulani ulifanya jambo fulani sehemu fulani, ardhi inazungumza. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itaelezea habari zake. Shahidi wa tano na wa mwisho ambaye ni mwenye kutisha, ambaye kwamba ndio anakuangamiza mwenyewe, ni wewe mwenyewe binadamu, unajitolea ushahidi juu ya nafsi yako. Binadamu atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni mwingi wa kuzungumza, Mwenyezi Mungu atamziba mdomo wake. Kitachokizungumza nini siku hiyo? Nachozungumza ni mikono yako, itakozungumza ni masikio yako, yatakozungumza ni macho yako ambayo kwamba unayatumia kuangalia haramu.